Msimu wa sikukuu tuendelee tusaidizane, lakini pia msimu wa sikukuu ni msimu wa kupendeza. Hii chukua ni, tunafunga. Ichukueni hii. Msimu wa sikukuu ni msimu wa kupendeza. Nimesikia kuna masuala ya abaya. Mwanamke kuvaa abaya siku ya Idi ni lazima, sio ombi. Kwa hiyo kuwanunulia wake zenu, mabinti zenu abaya mpya. Tena hakuna abaya 50,000. Ukinunua abaya 50,000 hiyo sio abaya, hicho ni kijora. Abaya ni kuanzia 300,000, 400,000. Halafu abaya sasa linakuwa na urembo hapa mbele. Hakuna abaya 50,000 wala abaya 60,000. Hizo abaya za tandika sio abaya. Abaya ni kuanzia 500,000, abaya ni kuanzia 200,000, 400,000. Hiyo ndiyo abaya. Kwa hiyo wewe ukivaa abaya ya 50,000, ukivaa abaya 50,000, abaya 30,000, ah bwana, hiyo sio abaya. Na kuvaa abaya ni lazima. Na kula ubwabwa siku ya Idi ni lazima. Na mimi napenda Zanzibar. Eh bwana, Mungu ajalie bwana Dar es Salaam siku moja iwe kama Zanzibar. Eh bwana, wewe ushakwenda Zanzibar siku ya Idi? Wazanzibari wanasherehekea Idi wiki nzima. Na wiki nzima hiyo bwana Nyundo unabadilisha mavazi. Kwa hiyo nyie mliokuwepo hapa kama mna wake zenu, abaya ni lazima. Na Idi ya mwaka huu tunasherehekea wiki nzima Dar es Salaam. Mimi Sharifu hapa nimesema tunasherehekea wiki nzima, tunawaiga Wazanzibari. Wazanzibari wanasherehekea wiki nzima. Kwa hiyo abaya tuwanunulie watu abaya na tupendeze inshallah. Na kumbuka ukimnunulia mwenzako abaya na yeye akununulie kanzu.
Asante sana.
Asante sana.